Unamuona yule ni mzima yule. Yule ni chizi yani bangi nyingi afu hana akili. Huwezi kumuongelea mtu aliyokupa connection mwanangu kapata maisha. Yeah.
Yes, mfuatiliaji wa Top Level Tz, nipo maeneo fulani hivi ya Mwanza Mwanza, Mwanza Mwanza Mwanza. E bana, inakuwaje mzee?
Unyama ni mwingi.
Uko poa?
Makini.
Mambo yanaenda?
Usafi.
Wasafi Festival usahili Mwanza.
Yeah. Usafi Mwanza.
Wanafanya wasanii wengi sana watakuwepo kesho kwa ajili ya usahili. Unaweza ukazungumziaje?
Safi sana, mimi nakubali sana mwanangu Mondi. Pamoja sana, yani nampa respect sana. Katukuza mziki wetu wa Tanzania umekuwa mkubwa sana. Katupa support, kawapa support kina Konde, sasa hivi wanajiona wapo juu. Yeye anajiona, anamuona kama ni afai sasa hivi.
Ndio. Kwa hiyo ni msanii ambaye yani kakuza sana of course.
Yaani kakuza, yani kaanza kanyanyua vijana wengi, kawapa connection sana yani.
Ndio. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba ni kwa nini kunakuwa na maneno mengi kati ya Diamond na Harmonize? Kwa sababu Harmonize ametoka kwa Diamond, na ukiangalia Diamond ni mtu ambaye kampa ile power sasa hivi Harmonize, lakini ukiangalia sasa hivi kumekuwa kuna pande mbili, kuna kupomrana sana. Unaweza ukanaambia kuna nini hapo?
Nikwambie kitu. Baba ni baba tu au mama ni mama tu. Tuseme yani mama, we baba sikakupa connection umefanya maisha. Yaani lazima utafanyeje? Hata mimi ningekuwa kama ni Konde, mimi siwezi kubishana na Mondi hata kama angekuwa amenifanya, yani nataka ningekuwa amefanyaje? Kwa sababu mimi aliponitoa kanitoa mbali sana mpaka kufika pale. Yaani anatakiwa yeye amsikilize hata kama alisema sijui amechora tattoo sasa hivi sijui kashaifuta. Ah, kafeli sana.
Kwa anambia kafeli.
Kafeli kinyama. Maisha yako hivyo. Wanasema kumbuka ulipotoka. Usijisahau sana.
Diamond alisema kwamba Harmonize naye atakuwepo Mtwara, lakini Harmonize amekuja kukanusha, bwana mimi usitumie jina langu bwana.
Brother, Mondi angekuja CM, afu yani tuseme Mondi aje CM, afu Mondi nani Konde aje wapi pale Rock City pale. Afu Mondi aweke bure, afu yani Mondi aweke hela, afu Konde Boy aweke bure. Jamaa anajaza. Mondi anajaza, watu wanamkubali kinoma.
Watu wanasema wanamkubali sana Harmonize ndani ya Rock City hapo.
Hamna kitu. Mimi sijaona yani. Mimi sijaona, mimi huku ni Mondi tu babu. Ndio jamani, namba chafu. Ni hatari. Ni unyama, ni mwingi.
Watu wanasema kwamba mziki wake sasa hivi Diamond kama amepungua hivi, ana copy copy sana.
Kwa mimi kwa kweli, mimi hata flash yangu imejaa ni Mondi tu. Konde wachache sana, na ni baadhi vitu ninavyovielewa ndo namuweka mle ndani. Lakini Mondi hata atoa miuko uchi mimi namuweka. Mimi namkubali.
Hata atoe
uchi mimi namuweka, mimi namkubali sana. Ni noma.
Ni noma. Atakuwa na show Mtwara. Na isemekana kwamba Diamond, na isemekana kwamba Mtwara ni sehemu ambayo Harmonize kaiteka sana. Huoni kama ugumu wowote hapo kwa Diamond?
Yaani Diamond yupo ana show Mtwara. Mimi nakwambiaje brother? Mimi nakwambia hivi, Mondi ni noma basi. Amini hicho kitu ninachokwambia. Yaani yule jamaa ni hatari, kashatuteka.
Ndio.
Lakini Konde mimi sijamkubali.
Kashateka soko.
Kashateka soko, Konde hamna.
Watu wanasema lakini sasa hivi Diamond anaishia ishia sasa hivi.
Anaishia au ile jamani hatari likitoa nyimbo moja, hata mtoto mdogo aliozaliwa ni hatari anaimba. Mimi mwanangu ana miezi 6 lakini anamjua Diamond, hajamjua Konde. Sasa najua mapini nayosikiliza ndani mle, nasikiliza mwanangu nini mle, anasikiliza anasikia mapini ya Mondi. Ami.
Kwa Diamond ni balaa.
Diamond balaa babu.
Nyimbo gani ambayo Diamond ametisha sana? Hata ikipigwa sasa hivi kwa kweli unaweza kusema da, hii nyimbo mimi yani nyimbo hii.
Yope. Yope.
Yope.
Mimi naikubali sana. Na baba lao.
Baba lao.
Dangote baba lao. Simba baba lao. Unyama.
Unyama mwingi.
Sana.
Kesho atakuwepo ndani ya CCM Kirumba. Endapo kakutana naye Diamond, sasa nimekutana na Diamond, utamwambia nini?
Mwanangu, hebu fanya hivyo tukutane kwanza. Na yeye mimi nitajua ninachomwambia. Wewe fanya hivyo tukutane, afu mimi nitajua ninachomwambia connection yangu mimi na yeye. Yaani mimi namkubalia jamaa, hata angeniambia niwe chawa wake na nambebea tu hata kamkote hivi. Show tu.
Mwambie chochote, anaweza kusikia, anakusikia hapo.
Nimwambie chochote. Mondi, pambana mwanangu, mimi nakukubali.
Najua unapitia mengi sana. Ila mimi najua unachotafuta wewe unatafuta ni tonge. Imeisha hiyo brother.
Kwa hiyo apambane, anachotafuta yeye ni tonge, tonge lake mwenyewe.
Achane na yule sidogo tu kamfuga. Yani tuseme yani yule bana. Yani sio nikwambie yani yule. Yani Mondi tu hajaamua kumnani kumzima. Sema amemwambia ngoja naye afanye kazi tu muache. Mondi hajaamua, yes kamlea.
Lakini amesema kwamba ametumia njia nyingi sana kumzima lakini kashindwa.
Hajaamua tu. Hajaamua yule. Yani yule anamzima tu hajaamua. Angeamua kumzimisha angemzimisha tu, yeye hajaamua. Yeye ni mwanae, yani tuseme ndo yani ni mwanae, kamuonesha connection, kamfanya ajulikane kwa watu wengi sana. Sasa hivi naye ameona ameota mapembe. Ningekuwa mimi siwezi kumjibu kitu kama Mondi mwanangu. Kanipa respect. Kama anasemea ango wangu pale nini huyo Shabani. Sheo mashe. Siwezi kumjibu hata kama nini, yani hao amenikosea, mimi nakuwa napoa tu. Sinajua. Kanionyesha mambo mengi, kanielekeza, lazima hata kama wewe mzazi wako unaweza kumtukana mama. Sasa je, yani Mondi ni baba yake na nani na Konde. Yani Konde anatakiwa mheshimu Mondi kama baba yake babu. Ndio hivyo.
Kiki zinasaidia nini kwenye sanaa?
Kiki. Yani kiki. Kiki zinasaidia sana yani. Yani hizi kiki, yani kwanza kiki hizi mambo ya kiki haya tuachane nayo tu. Yaani mimi kiki waga sioni maana yake tu. Yaani mimi naonaga kama ni utwana, tunaona watu wanatafuta nini? Wanatafuta yani superstar usiokuwa na maana. Ndio hivyo.
Una dem?
Mimi na mke bro, na mtoto mmoja.
Una mke? Unaweza kuongea siri za mke wako kwenye jamii?
Uongo. Nitakudanganya hapo. Hapo nitakudanganya brother.
Hata mkiachana labda.
Hamna, sinaga yetu lati. Mimi sinaga yani tukiachana kila mtu afanye ya kwake.
Kwa nini?
Sasa kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Sasa nimuongelee mimi ya nini? Siwezi kumuongelea mimi mwanamke. Akiondoka kila mtu kufanya ya kwake na mimi natafuta ya kwangu na yeye abaki. Labda yeye ndo aniongelee. So mimi nikamwongelee yeye, ni ujinga huo.
Kwa nataka kuniambia Harmonize hayuko sawa kabisa kumuongelea.
Yupo sawa babu yule. Kwanza ni mweu. Wewe unamuona yule ni mzima yule. Yule ni chizi yani bangi nyingi afu hana akili. Huwezi kumuongelea mtu aliyokupa connection mwanangu kapata maisha. Yeye ajui kapataje mpaka kufika pale, afu naye kaja kumuonesha kumnyanyua vile. Uongo kabisa babu. Yaani ningekuwa kama ni mimi. Basi tu watu ndio hivyo tu. Wanasemaga serikali, yani serikali ni yani ingekuwa ni mkononi mwangu, unafanya unachokitaka. Sababu usidharau babu. Yaani mimi nimekupa maisha afu ndio ndio mifala. Kadomi yani wewe nakuona.
Dharau hizo.
Dharau. Sasa basi yani brother mimi umenipa connection wewe umeniambia dogo. Twende ukakae pale mwanangu usimamie mambo yangu fresh. Alafu mimi napata pale maisha fresh, alafu nakuona tena wewe msenge kati wewe ndio umenionyesha mwanangu, umenionyesha Dar es Salaam ilivyo, umeniambia hivi bana kaa hivi na mtu moja mbili tatu, alafu nakuja nakuona tena wewe nakuona kama namna gani vipi.
Yeye anachosema hivi, heshima hiyo alimpaga, lakini ndo hivyo tena Diamond akawa anaonekana kama
Brother nikwambie kitu, wewe mama yako sasa kukosea, lakini si baadaye unafanyaje? Unakausha. Yeye angeamua kukausha singekuwa yote haya. Hata kupigana na mtu unamzidi kila kitu bana. Ile jamaa linamzidi kila kitu. Ndio hivyo.
Diamond anamzidi kila kitu Harmonize.
Ni kila kitu bingwa yule anamzidi mwanangu.
Neno lolote la mwisho kwa Diamond Platnumz, una kipi cha kumshauri, cha kumwambia, kwa sababu anakutana na vitu vizito sana?
Mimi neno moja la kumshauri kama mwanetu tunamkubali. Afanye kupiga nyama chini, amkalie kimya afu apige ngoma. Mimi najua yani huu mwaka ukiisha unaofuata Konde atarudi nyumbani.
Unazikubali mapiano?
Na nazikubali kinoma.
Watu wanasema mapiano zinaua Bongo Flava.
Sinaua kati na yani ule wenyewe ni muziki kama Bongo Flava, si ndio? Haijani tuseme yani unachanganya yani hata kama kuna maisha unasema sema leo nikatafute maisha hapa, nijaribu hapa. Sasa wale wanajaribu afu unajua yani muziki wetu sio bongo, yani tunapeana nini support. Kwa hiyo yani wanaomba support kama vile Mondi. Kwanza ile ngoma tu ya Mondi ile piano lile. Tanzania nzima sijaona. Yani tuseme Afrika nzima hamna mtu aliyofikia lile piano. Ni hatari basi. Piano ni noma. Ni halijawahi kuchuja mpaka sasa hivi. Halijawahi kuchuja.
Kwa hiyo wasanii waendelee kutoa mapiano tu, zina enjoy.
Watoe mapiano yani fresh yani tunaishi nayo.